Anaweza akazaliwa mikono imefanya hivi, anaweza akazaliwa miguu imekuja hivi. Ni uchawi ule pale. Lakini ukifika kwa
Nitakuwa na kuwekea hapa hapa. Nimeona kuna mtu hawezi kutembea hapa miguu yake, na nimejaribu kuongea naye pembeni, wanasema amerogwa. Unaweza ukamtengeneza, na ukimtengeneza inachukua muda gani mpaka yeye kuanza kutembea kwa miguu yake mwenyewe?
Unajua uchawi kama huu, mimi kwa mganga Katitu hakuna atakayenishinda. Huyu amepigwa jini la kuparalyze. Maana yake jini la kuparalyze, huyu mtu ukimpeleka hospitalini akipigwa sindano, huyu mtu utamuua. Ila ukishajua mapema, akishafika kwa mganga Katitu, haya ni majini wanaotupiwa. Basi akitupiwa hili jini ana paralyze, ila mimi nina uwezo wa kumtengeneza ndani ya siku 2, huyu mtu itakuwa anatembea. Ehe, na kingine usichofahamu nataka nikwambie. Napenda kuambia maana watazamaji watatazama ni wengi. Kama kuna ndugu zangu wanaohangaika masuala ya mpira ambayo wachezaji, kama labda kuna timu wanataka kusajiliwa wao wanataka ila hawapati nafasi, mimi nawaambia wafike kwa mganga Katitu. Mimi nina uwezo nikakutengeneza, halafu hata timu kubwa ikakusajili. Unanielewa? Kwa hiyo wenye matatizo kama hayo labda hawasajiliwi ila wana vipaji vikubwa sana, mimi nina uwezo wa kuwatengeneza. Ehe, kwa hiyo nimekuelewa lako leo uliuliza kwamba mtu ana paralyze, ni majini tu ya kawaida, ila mimi namtengeneza ndani ya siku 2 atakuwa kapona. Ehe.
Sasa maana yake hilo ni tatizo liwe la kulogwa sasa, sio la ugonjwa kama ugonjwa, si ndio?
Aliwe la kulogwa. Kama kalogwa alizaliwa mzima tu safi, ila mwisho wa siku ndio ile mtu hatembei kaparalyze. Ehe, ni uwezo wa kumsaidia mimi ninao, namsaidia. Ila kama kazaliwa nalo, yani kazaliwa nalo binafsi, hapana. Ila kama kalogwa, kazaliwa vizuri kalogwa, mimi namsaidia. Mimi sina ubaya.
Na huyu ambaye haoni na mwenyewe, maana yake nimeongea naye hivyo hivyo, anasema kwamba alizaliwa tu vizuri anaona, sasa hivi ndo haoni. Huyu naye itamchukua muda gani mpaka kuanza kuona macho yake?
Akishafika kwangu kwa mganga Katitu, yale tunaitaga ni mazongo wanaopigwa watu. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kumsafisha ambaye akiniletea mitulatula 7 iliyoiva, mimi mwenyewe nitamwambia mimi si ndio mganga, ataniletea zile tulatula 7, basi mimi nitamtengeneza siku hiyo hiyo, macho yake ataanza kuona. Haina siku nyingi, ni siku moja. Waga nawatengeneza watu wenye matatizo ya macho, ila kama kalogwa. Ila kama kazaliwa kipofu hapana. Ila kama kalogwa mimi nina uwezo wa kumtengeneza. Kwa sababu mimi ni mganga.
Sasa baada ya siku ngapi anakuwa sawa?
Siku moja. Ile siku moja nikimsafisha basi atakuwa anaona macho yake safi.
Sasa mtazamaji, hope unapata kile ambacho nilikuwa natamani ukifahamu, lakini mimi si ni binadamu kama wewe ambaye unahisi kuna kitu ambacho unatamani kufahamu zaidi, basi sehemu ya maoni, weka maoni yako uweze kufahamishwa na mganga Katitu, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anaongea vitu vyote, lakini pia amekuwa ni muwazi, sio msiri kama wale maganga wako matapeli ambao pengine huwa unakutana nao huko. Ni mganga ambaye ameshafanya vitu vingi, ni mganga wa uhalisia ambaye ameweza kuwasaidia watu wengi, lakini pia ni mganga ambaye yupo tayari kumsaidia mtu, sio kwa gharama, sio kwa ajili ya pesa, bali ni kwa ajili ya kumsaidia tu. Mganga Katitu, tunafahamu kwamba kila kitu kinaenda kwa sadaka ama kafara. Ikitokea mtu anafika kwako na hana kafara ya aina yoyote, una uwezo wa kumsaidia na yani, I mean, una uwezo wa kumsaidiaje huyo mtu?
Labda kwa mfano anataka kutoa kafara kwamba anataka mali au yeye ni mgonjwa. Nieleweshe kwa hapo.
Wote hawa. Wote.
Kwa mfano kama mgonjwa kuna namna ya kumsaidia. Ila kama anataka kutoa kafara, hadi awe na kile kitu nitakachomwagiza. Kwa sababu huwezi ukataka mali alafu kuna kafara la kutoa halafu nitengeneze hivi hivi, haiwezekani. Ila kama mgonjwa kuna namna ya kumsaidia, sio hadi atoe kafara. Ila kama makafara,
Kuna yule mtu ambaye anakuambia we mganga nisaidie, nikifanikiwa nitakuletea. Hivyo anasema bwana nisaidie tu, nikifanikiwa nitakuletea mganga vile. Hawa na wenyewe wanasaidia vipi?
Iwaga mtu akifika kwako, kwa sababu ni mganga mkubwa, hata kwenye imani yake ya moyo wake unamwangalia kwamba huyu mtu anachokisema yupo sahihi au hayupo sahihi. Iwaga tunawasaidia, ila kwa mimi ninavyoona kwa maono yangu, kwa jicho langu la pili, iwaga nawasaidia. Ila kama labda jicho langu la pili limekataa, basi iwaga naambiaga hapana, haiwezekani.
Ila kuna watu wenye imani ambayo watu wenye roho kwamba ukimsaidia hata kama hana, ila akifanikiwa atakuja, wale ndio watu unaowasaidia mimi hata kama hana. Atakuja kunileteaga akipata.
Sasa maana yake unatoa ng'ombe zako, utatoa kondoo zako, utatoa mbuzi zako kwa ajili ya kumchinjia yeye.
Nitamtengeneza kwa sababu najua ninachokifanya lazima kikampe nuru. Yani lazima akafanikiwe kwa kile ninachomtengenezea yeye. Kwa hata nikitoa mbuzi yangu najua atakuja kuilipa kwa sababu ya mafanikio yake yeye. Kwa hiyo mimi nikimtengeneza mtu lazima jambo lake litiki. Labda akosee yeye mwenyewe masharti. Ila mimi nikitengenezaga waga natengeneza mara moja, sirudiagi mara mbili.
Huyu aliyepata ajali na akavunjika, vipi, umeona ni ajali ilikuwa imetengenezwa au ni bahati mbaya tu za barabarani au umeona ilitengenezwa kwa namna ambavyo wewe umemuona? Mtazamaji, nitakuonesha wagonjwa utawaona hapo.
Huyu sio kwamba ni bahati mbaya, lakini hii ni ajali iliyotengenezwa, ambapo kutengenezwa kwake ni wachawi ndio wameamua kuitengeneza hii ajali. Ndio maana unamuona huyu mtu alivyodondoka, hali yake imekuwa mbaya, yaani damu unavyomwangalia kama zinatoka kama vile hadi kavunjika mguu. Kwa hiyo ni ajali sio ya kawaida. Kwa macho yangu mimi ninavyoona, ila ya kwako wewe unavyoangalia unaweza ukadhani tu ni ajali ya kawaida, ila hii ya kutendewa.
Makosa yake makubwa ndo hayo, hakuwa na kinga kwenye mwili wake.
Hakuwa na kinga. Hakuwa na kinga. Ndio maana mchawi alivyomwangalia ni mweupe kama kitambaa cheupe. Kwa hiyo anagusa tu.
Sasa watoto wengi sasa hivi wanaozaliwa wanazaliwa na matatizo fulani hivi, wanazaliwa na homa ambazo haziishi, na nadhani hapa nimeona kuna watoto wengi sana wameletwa hapa wana matatizo mbalimbali. Hao watoto mpaka wanakuwa na hizi homa ambazo wanakutana nazo, wanakuwa wamekosewa wapi? Labda enzi za ujauzito wao, enzi za uchanga wao, enzi wanavyozaliwa, wanakuwa wamekosea wapi?
Unajua mtu anaweza akasimama ujauzito wake vizuri, ujauzito ukasimama vizuri, lakini kuna watu wenye roho mbaya ambaye kama wachawi. Mchawi akishanuia kwamba wewe, mimi na wewe tutaona ujauzito wako, mtoto wako utakapomzaa. Hivi unanielewa? Ndio ile mwanamke anaweza akajifungua vizuri, lakini mtoto wake akawa na changamoto kama hizo unazoongea. Aidha ndio kama hivyo, anazaliwa shavu limepinda limekuja huku, anazaliwa labda macho yamekuja hivi, anazaliwa ni mgonjwa mtoto kila siku, yani mtoto hana raha. Wewe baba mtu unapambana, lakini mtoto hana hata raha, ila kutokana na maagano ya maneno aliyozungumza yule mchawi. Hata kama hajazungumza na wewe muonane, ila akisema kwamba tutaona ile mimba itakapozaliwa, ujue kwamba hapo kuna changamoto. Lazima mtoto utamzaa, ndio kwa uwezo mwingine, lakini kwa mchawi shida itabaki pale pale. Ndio maana unaona watoto wengi wanahangaika.
Hivi maana yake inawezekana mchawi akaroga mtoto akazaliwa mlemavu?
Mchawi siku zote analoga hadi mimba. Yaani analoga ujauzito ule pale. Kabla mtoto hajazaliwa mchawi analoga. Yaani yeye akishanuia mambo yake kamaliza, biashara imeisha. Biashara imeisha. Ndio ile unazaa mtoto inakuwa changamoto, au ave, afariki, akishafariki inakuwa kama hivyo, au azaliwe mlemavu, au azaliwe macho yamepinda, au azaliwe ana dude hivi limetoka hivi kubwa. Kwa hiyo mambo yao ni mengi. Anaweza akazaliwa mikono imefanya hivi, anaweza akazaliwa miguu imekuja hivi. Ni uchawi ule pale. Lakini ukifika kwangu mimi nina uwezo wa kukusaidia. Na mtoto akawa vizuri.
Okay. Sawa. Maisha yamekuwa yanatufundisha hivyo vitu vyote ambavyo unatuambia wewe, lakini ni wachache sana ambao wanaelewa kitu gani ambacho unamaanisha. Kitu gani ambacho nahisi watu wajifunze kwenye huu ulimwengu ambao umejaa uchawi na ushirikina kwa watu mbalimbali? Wajifunze nini? Yaani waelewe nini kwenye haya maisha? Wafanye nini?
Unajua mimi ni mganga Katitu ambaye kila mtu ana imani yake. Ila kama hutaki kuteseka, ukishaniona mimi mganga Katitu, mimi nina uwezo wa kukusaidia ili usiteseke. Maana sasa hivi watu wamekaa tu kama wanavyozaliwa, yani akizaliwa hadi kwenye kuwa zake hamjui mganga wala hajui nini, na ndio ile unapata shida. Lakini ukishanifahamu mimi, huwezi ukapata shida yoyote. Mimi nakutengeneza na kupiga makafara yangu, unanielewa, mwili wako unauzindika, basi wewe unakuwa kama jiwe.
Nashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, hope umepata yale machache mengi ambayo nilikuwa nataka uyafahamu. Binafsi nakupenda, lakini pia hakikisha unaelewa kitu gani ambacho mganga Katitu amekizungumza na amekimaanisha, kwa sababu haya ni maisha na maisha ni ya kwako. Ina maana usipoyatengeneza, maana yake dunia itakutengeneza. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho hapa hapa, lakini pia hakikisha unafuatilia updates na mikasa yangu yote ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea, kwa sababu hivi vitu sio sehemu zote tunazipata, bali ni hapa tu. Bye bye na I love you.